Habari ya asubuhi Tanzania, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti. Leo ni siku nyingine nzuri ya Jumatano ya Juni 20 mwaka 2018. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Janet Mesomapya. Nakaribisha sana tuzifahamu habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya Daily News pamoja na HabariLeo. Lakini kabla ya kuanza kuzifahamu habari hizo, nikutajie tu msamiati wetu wa leo ambao ni neno ikirahi. Maana ya neno hili ni jambo linalokera, udhi, kasirisha au chukiza. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Bila shaka umejua neno jipya siku hii ya leo. Naanza na gazeti la Daily News kwenye ukurasa wa mbele. Kuna habari kemkem kabisa, lakini moja kati ya habari hizo ni watumiaji wa dawa za kupunguza makali ya ukimwi kuneemeka baada ya serikali kutangaza mpango wa kutoa dawa mpya mapema mwakani. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo, imetokea kwenye ukurasa wa mbele. Habari nyingine ni Ufaransa yaihakikishia serikali ya Tanzania mkopo wa masharti nafuu wa shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya miradi ya maji, umeme pamoja na usafirishaji. Hiyo ni habari nyingine kwenye gazeti la Daily News kwa siku hii ya leo. Habari nyingine ikiwa ni neema ya washukia wakulima wa Afrika Mashariki, mpango wazinduliwa kuwawezesha kuuza mazao yao nje ya nchi. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye gazeti la Daily News kwa siku ya leo. Lakini nyingine ni Rais mstaafu Benjamin Mkapa atoa changamoto kwa taasisi na wataalamu kuweka mipango madhubuti ya kupanua teknolojia ya umeme jua. Hiyo ni pia ni habari nyingine ambayo imepamba gazeti la Daily News kwenye ukurasa wa mbele. Tukiangalia kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani, kuna habari pia kemkem. Moja kati ya habari hizo ni Simba yaacha nyota kibao michuano ya Kagame Cup, yumo Aishi Manula pamoja na Jonas Mkude. Hiyo ni habari kubwa kabisa ya michezo kwenye kurasa za michezo za gazeti la Daily News. Habari nyingine ikiwa ni Wema akiri kushikwa na misokoto ya bangi. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Mtwara Lindi za pamba michuano ya UMITASHUMTA Mwanza ni habari nyingine pia inayotokea Mwanza huko. Lakini pia habari nyingine ni wacheza golf 100 kuyapamba mashindano ya Lugalo Open weekend hii. Hiyo ni habari nyingine pia kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Hizo ni habari kubwa zimetokea kwenye ukurasa wa mbele na wa nyuma wa gazeti la Daily News. Kupata nakala yako utasoma kwa undani kabisa habari hizo pamoja na zilizoko kwenye kurasa za ndani. Nikiangalia gazeti la HabariLeo, pia gazeti hili limesheheni habari mbalimbali. Moja kati ya habari zake ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa mbele ni pamoja na Mali kuwaponza wabunge, iko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la HabariLeo, ikiwa ndio habari kubwa kabisa. Habari nyingine ni wakuu wa mikoa na wilaya wapewa kazi nzito kampeni dhidi ya ukimwi, ni habari nyingine pia imepamba gazeti hili la HabariLeo, unaweza kupata nakala yako kuisoma. Nyingine ni bajeti serikali ya mapinduzi ya Zanzibar leo kujikita kwenye afya na elimu. Ni habari ambayo inaanza kwenye ukurasa wa mbele na kuendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine ni samaki waahirisha mjadala wa bajeti bungeni. Ni habari ambayo imeandikwa kwa kina kabisa kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Tukiangalia kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa uliosheheni habari za michezo, habari kubwa inasema Morocco kuibeba Afrika. Ni katika michuano ya kombe la dunia inayoendelea huko nchini Urusi. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Habari nyingine ni Simba yatema ubingwa ligi ya vijana. Ni habari nyingine pia, ligi kuu ya Hispania La Liga kuleta neema Tanzania. Lakini pia habari hii iko kwenye ukurasa pia wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Nandy kurejea na Yemi Alade. Hiyo ni habari ya burudani ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa 29 wa gazeti hili la HabariLeo. Unaweza ukapata nakala hizi za magazeti ya HabariLeo pamoja na Daily News kusoma undani wake wa habari zilizoandikwa kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za ndani za gazeti hili. Mpaka hapo nafikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Endelea kukaa karibu na Daily News Digital kupata taarifa mbalimbali kwa saa 24 Endelea pia kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Janet Mesomapya.